Siku zinaanza kuhesabiwa tangia pale unapotungwa mimba kwenye tumbo la mama yako, zinaanza kuhesabiwa pale. Hizi siku zinaanza kuhesabiwa pale. Ndio maana unasikia kuna siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, unasema huyu ni mtu ana ujauzito wa mwezi mmoja au wiki moja, mpaka inafika sasa miezi 9, alafu wanasema baada ya miezi 9 huyu mtu anazaliwa, si ndio jamani? Na kwa kuwa tumekuwa ndani ya mwezi wa 9, tumesema ni mwezi wa uzao. Prophetically ndio tunasema ni mwezi wa kuzaa vitu. Sasa kama kuna vitu vilikufa huwezi kuzaa, tunategemea unazika. Kwa hiyo tukasema sasa, ili tuweze kushinda kwenye ulimwengu wetu, ni muhimu sana kutimiza zile siku za ahadi. Somebody say amen. Kila aliyozaliwa anazo siku zake za ahadi. Biblia inasema tazama, unaenda kwenye gombo la chuo ambalo umeandikwa, yani umeandikiwa kwenye gombo la chuo, yani siku zako zimehesabiwa since ulipotungwa tu. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, nabii Yeremia alitambuliwa kabla kutungwa mimba. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 anasema kabla kutungwa mimba mimi nilikujua kabisa, nilikutambua. Huyu ni Mungu anamwambia Yeremia. Na baada ya kutungwa mimba mimi nikakutakasa, lakini ulipozaliwa mimi nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo maisha yako sio hasara unaishi, maisha yako yamekuwa ni counted since there ulipotungwa mimba tu kwa mama yako. Kwa hiyo nini kinachoweza kupora maisha ya ahadi zako au siku zako? Ziko sababu nyingi sana za wewe kutokutimiza siku zako, na unaweza kutimiza ukiwa umechoka sana. Yaani hivyo kuna watu wanatimiza siku zao wamechoka, au wengine hawatimizi wanakatizwa kabisa. Kitabu kile cha Ayubu 38:11 nasema pale mawimbi yanyetapo yatakuja mpaka hapa, lakini hautaweza kuvuka. Kwa hiyo kuna siku ambazo zimehesabiwa nyuma au nyuma ya ahadi, nyuma ya ahadi za Mungu, lakini kuna siku ambazo zimekatizwa kwenye spiritual realm, kwenye ulimwengu wa kiroho. Na tunasema siku za mtu zinaweza kukatishwa nyuma ya matamshi, maneno ya watu, amen, kauli zao. Nature inaweza kuamua. Nature ni asili, ardhi, upepo, hizo calamities inaweza kuamua kukatisha maisha ya mtu yasiyo fulfilled. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanadamu mwenyewe unaweza pia kuzikatiza siku zako, na hii inatokana na kutokuelewa. Ndio maana nabii Hosea anakuja anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani kuna siku ambazo Mungu amekupangia za kuishi. Kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 60 mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20 na kadhalika, anasema tutaishi miaka ya miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukamilifu au perfection huo Mungu hailazimishi kwenye maisha. Mara baada ya anguko la mwanadamu, Mungu alihitaji mtu mmoja mmoja sasa kuweza kuzipanga siku zake. Yaani uwezo wa kuishi miaka 80, miaka 70, miaka 60 haina na Mungu mwenyewe, bali Mungu anatazama mwanadamu jinsi ulivyo na ulivyoweza kujiseti, umekaaje. Praise God. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema Mungu anamwita Ibrahim, anamwambia ondoka kwenye nchi au nyumbani kwa baba zako, mahali ambapo pana ukomo, mahali ambapo pana vifo, mahali ambapo pana defilement. Wewe ondoka, na utakapoondoka mimi nitakuonesha wapi kwa kwenda. Somebody say amen. Kwa hiyo unaweza kuona mara baada ya anguko la mwanadamu, Mungu alikuwa hawezi kuchukua kundi nzima alafu akalifanya liwe limebarikiwa. Na prophetically kinabii huwa hatusemi mmebarikiwa. Kinabii tunasema umebarikiwa. Yani we are speaking with an individual. Yani Mungu anaongea na mtu mmoja mmoja. Kitabu kile cha Habakuki mnakumbuka, anasema ziandike nini? Njozi, sio? Na kila mtu apitaye azisome kwamba wewe umeandika nini. Na Mungu anahitaji hapo. Kwa hiyo Mungu alipomwita Ibrahim, wito ni kitu kingine.
Yaani kiwango cha kutambua kwamba namhitaji Yesu Kristo, ule ni wito ambao ule ule Ibrahim aliitwa kutoka wazazi wake, kutoka kwa ndugu zake. Kwa hiyo tunategemea nini mara baada ya kuitwa kuwa mwana wa Mungu, kuwa kondoo wa Mungu, nini ufanye? Ibrahim kwenye Mwanzo ile sura 12 ule mstari wa 8, Ibrahim anakwenda kwenye ardhi, anajua ya kwamba yeye ni asili ya mavumbi. Somebody say amen. Hakukwenda tena angani, hakwenda kwenye maji, akaenda kwenye ardhi, akaijenga madhabahu. Na kwa nini alijenga madhabahu? Alijua kwamba ili niweze kutawala kwenye hii dunia leo, ili niweze kururu kwenye ulimwengu huu, nahitaji kuifanya ardhi iwe chini ya miguu yangu. Kwa hiyo Ibrahim akajenga madhabahu. Mahali pale alipojenga madhabahu akamtolea Mungu dhabihu. Ndipo Mungu akaanza kusema na Ibrahim kwenye maisha yake ya mbele. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu aliyachukua mavumbi akayafinyanga, na kisha ile sanamu ikapuliziwa pumzi ya uhai, na sanamu ile haikubaki kuwa ni sanamu, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Na baada ya kufanyika kuwa hai, Mungu anaanza kusema na mtu. Yaani maisha yetu ili tuweze kutimiza siku zilizobaki, Mungu namba moja anaangalia ile life ndani yako. Na CV namba moja kwenye maisha sio elimu uliyokuwa nayo. Utambulisho namba moja kwenye maisha sio nguvu ulizo nazo, wala sio ndoa ulionayo, mume wako anakupenda, mke wako anakuheshimu. Utambulisho namba moja sio huo. Utambulisho namba moja sisi kwenye huduma tulizonazo sio namna tunavyohubiri, sio namna tunavyoweza kuprophesy, yani kutabiri vitu vikatokea. Utambulisho namba moja kwenye maisha ya mwanadamu ni uhai wa nafsi ya maisha yake. Unapokuwa hai unakuwa accountable, unakuwa unawajibika kwenye majukumu ambayo Mungu ameyafanya uyatekeleze. Kwa hiyo kwa nini watu wanakatizwa? Ni kwa sababu namba moja, uhai ndani yao haupo. Na ili uweze kufanyika kuwa hai kwenye life ya leo ni lazima tu sawasawa na Yohana ule mlango wa 3 mstari wa 16. Mungu mwenyewe mara baada ya kuona dunia imeharibika kabisa, anasema akamtoa mwanae wa pekee, sema wa pekee. Na baada ya hapo Mungu akafanya request, yani kama maombi fulani, ili aweze atakayekubali, atakayeweza kuaccept yale maombi, huyu mtu anambadilisha kwenye ulimwengu wa kiroho. Akasema kila atakayempokea huyu atafanyika kuwa mwana. Kwa tafsiri yake hakulazimisha kwamba kila mmoja anahitaji kumpokea Yesu Kristo. Wako watu wanaosema ya kwamba Yesu ni mwanadamu wa kawaida tu. Watu wanaosema Yesu hakuwa Mungu. All in all, lakini tunaishi through word of God. Neno la Mungu ndio ufunguo wetu kwenye maisha yetu. Yohana sura ya 17 ule mstari wa 17, kabla Yesu hajaondoka kwenye hii dunia, anamwambia Mungu baba yake, anamwambia Baba, siombi umtoe Petro kwenye hii dunia, wala siombi umtoe Yohana kwenye hii dunia, wala Marko kwenye hii dunia, wala Prophet Luo kwenye hii dunia, bali naombavyo sana kwamba uwatakase na ile kweli ambayo ndiyo neno lako. Kwa hiyo tunaposema fulfilling your day, kukamilisha siku zako, ni lazima urudi kwenye uhalisia. Uhalisia unasema kwamba ili uweze kuishi na kumiliki na kutawala, unahitaji namba moja kutimiza lile agizo la kinabii, na hilo agizo la kinabii ni kufanyika kuwa nafsi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, ziko baraka 9 ambazo Mungu aliamua kurelease, aliamua kuziachilia mahali pale, na moja hizo baraka ya kufanana na kuwa mfano wa Mungu aliye hai. Kwa kila mmoja unapomtazama mwenzio, huhitaji kwamba kumwunderrate, kwa sababu unapomwunderrate mwenzio una underrate ile creation of God, una underrate, unashusha yale mafuta au uumbaji wa Mungu aliye hai. Na ndio maana sasa Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ile neno sura na mfano wetu ile ni baraka. Maanake sura ya Mungu ni kutisha, sura ya Mungu ni kuogopesha vitu vilivyo dhaifu, sura ya Mungu ni msamaha, sura ya Mungu ni upendo, sura ya Mungu ni mahusiano yaliyo bora. Kwa hiyo Mungu aliamua kurelease kwanza, ili uweze kuwa mtawala mweza, lazima kwanza uwe na sura yake. Ili uweze kuwa mtawala mweza, lazima ufanane na yeye, ile inaitwa likeness, Yaani uwe kama yeye. Kitabu cha Zaburi ya 82 mstari wa 5 na wa 6 anasema ninyi ni miungu na msipojitazama, msipojiangalia, mtakufa kama wafavyo wapumbavu. Kwa hiyo Mungu anatambua kwamba mimi ni mtawala na yeye, wewe ni mtawala na yeye. Na baada ya hapo Zaburi 118 ule mstari wa 17, Daudi anadeclare, Daudi anasema kwamba sitakufa kwa sababu nimeahidiwa maisha marefu. Na kila mmoja anahitaji sasa ili kuweza kufulfill hiyo long life, haya maisha marefu, unahitaji kudeclare kwenye kinywa chako ya kwamba ili niweze kukamilika, ili niweze kufulfill ndoto zangu, ili niweze kufikia hatima yangu, I have to declare kwamba sitakufa bali nitaishi.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo Mungu sasa alipomwona mwanadamu yuko nafsi iliyo hai, Mwanzo sura ya kwanza ule wa sura ya pili ule mstari wa 8, anampeleka kwenye ulimwengu wa kumiliki na kutawala.
Yes.
Anamwambia sasa, hebu angalia, mimi nimekujengea, nimekuwekea vitu vya muhimu hapa, nimetengeneza mito minne, mito ya baraka, mito yenye nguvu, madini yenye thamani yako hapa. Ay, somebody say amen. Hallelujah. Matunda ya thamani, matunda ya thamani, narudia, matunda ya thamani, uzao ulio bora uko hapa. Sitaki uje mbinguni kwa sababu mbinguni sio kwako, nimekupa dominion. Mahali hapo ndo mahali ambapo mimi nitatukuzwa pale utakapojua. Mungu anampa life, Mungu anampa maongezeko, Mungu anampa enlargement, Mungu anampa utiisho huyo mwanadamu. Mwanzo hiyo sura ya pili ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 17, mwanadamu anapewa condition, yaani nafsi iliyo hai inapewa condition. Ili maisha yako yaweze kutimizwa katika ubora, ni lazima utembee na kitu kinachoitwa ole. Ole usifanye hiki, ole usifanye kile, ole uzao wako usifanye hiki hapa. Ananielewa? Sema amen. Am I talking to somebody? Kwa hiyo Mungu akuenforce wewe, Mungu akulazimishi wewe utimize siku zako, kwa sababu kwenye kutimiza siku Mungu anaangalia majira uliozaliwa, season zako. Majira yana uwezo wa kuamua uwe nani. Majira yanaweza ni majira ya kiangazi, majira ya masika, majira hivyo. Mungu anatazama ni majira gani uliozaliwa. Majira uliozaliwa ni majira ambayo mama yako alikuwa akilia. Majira uliozaliwa ni majira ambayo baba yako alikuwa anapitia kwenye madeni. Majira uliozaliwa ni majira gani? Ndio maana mhubiri za Sulemani anasema ziko nyakati mbalimbali, nyakati za kuzaliwa na nyakati za kufa. Kwenye nyakati za kuzaliwa na kufa, kinabii inaeleza vitu vingi sana. Haielezi tu nyakati za kuzaliwa na nyakati za kufa, nyakati za kuwa single na nyakati za kuoa, nyakati za kuolewa. Haisemi hivyo. Kuna lot of process, spiritual process ambazo mtu anapaswa kuzipitia, na hizo spiritual process haziwezi kuwa revealed, haziwezi kuwa confirmed unless otherwise huyu mtu mpaka amefikia kiwango cha kuelewa. Am I talking to somebody? Ndio maana swala la Mungu kumbembeleza mwanadamu halipo tena. Ndio maana swala la Mungu kumbembeleza mwanadamu halipo tena. Nyakati hizi ni nyakati za utawala wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu katili sana, lakini Mungu mwenye upendo sana. Yeye ni Mungu anayekwambia acha hichi, kwa sababu mimi ni shahidi. Fanya hiki hapa, hiki usifanye, hiki fanya. Acha kiburi ili fulfill zako. Acha kiburi. Una gari usiendeshe spidi kali, anasema na wewe huu mwendo huu si wenyewe. Ila punguza, punguza, punguza. Gari yako inagonga gonga, unasikia, ipeleke garage, ipeleke garage, ipeleke garage. Mwili wako unauma uma, hey, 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 hey. Nenda kwa daktari fulani ukacheki hapo. Mshangilie Roho Mtakatifu, mnyi mnanitazama. Kwa hiyo kwenye fulfilling your days panahitaji ulimwengu wa majira sahihi. Amen. Tumeona pale kitabu kile cha Mhubiri. Mmesoma, mmeandika vizuri eh?
Umesoma Mhubiri ngapi? Mhubiri sura ya 4. Anzia sura ya 3 mstari wa 4. Anasemaje Mhubiri 3:4 anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema habari ya seasons. Anaelezea habari ya majira. Kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kulia, kuna majira ya kujenga, kuna majira ya kukaa ndani yake. Na ndivyo ilivyo. Kwa unaweza ona mambo yanaamuliwa nyuma ya hizo season, ili tuweze kufulfill, kuweza kutimiza days au nyakati za kuishi ambazo Mungu amezisema. Unahitaji sana kujua majira uliokuwa nayo. Majira yanaweza kufanya uwe tajiri au sio tajiri, au uwe maskini, uwe mgonjwa au sio mgonjwa. Kuna wengine spiritual waumwi, kuna magonjwa ya kiroho tunaita, na haya magonjwa ya kiroho ili uweze kuishi ni mpaka atokee mtu wa kiroho aweze kuyabusti. Kuna wakati mwingine prophet, nilikuwa nafanya huduma na baadhi, Roho Mtakatifu kaniambia Mungu unayemwita pia unaweza kumwamuru ndani ya mtu, kwa sababu Mungu ameweka ujazo wa maisha ndani ya kila moja. Yaani Mungu amesema utaishi maisha makamilifu, maisha yenye utele, maisha yenye ubora, lakini Mungu anaweza akafichwa ndani ya mtu. Wananielewa? Sema amina nguvu. Yaani Mungu anaweza akafichwa ndani ya mtu, na ni mpaka atokee prophet mwenye jicho amwamuru Mungu atoke ndani, areveal. Pokea hiyo point. Yaani ninakuamuru sasa uonekane kama Mungu ndani ya Josephina. Nakuamuru sasa uonekane kama Mungu. Hallelujah. Somebody say amen. Mtu mmoja sema mimi na nguvu. Kwa hiyo ili sasa fulfilling your days ni lazima namba moja nimesema, ili uweze kuishi vizuri, hakikisha majira. Majira yanaamua sana kwenye maisha yako. Majira yanaamua sana kutimiza siku zako. Kwa sababu majira usipoweza kuyajua, unaweza endeshwa na watu wasiofaa. Unaweza kufanya mambo yasiyoeleweka kwenye maisha yako. Na ili tuweze kuishi, naongea na wale watu ambao wanaitwa waliookoka, waliompokea Yesu Kristo. Oh, nisikilizeni vizuri. Hata wale waliokuwa nje ambao hawajampokea Yesu Kristo, ili uweze kuishi lazima suluhisho la kwanza umpokee Jesus. Ukimpokea Jesus, unaingia kwenye system ya ugunduzi wa majira. Majira ni mnyororo uliopangwa na Mungu, na ili uweze kuishi, majira ndio yanaamua. Unaweza ona prophet anasema ni miaka 9 ya huduma, na mimi na miaka 9 ya ministry nikiwa hapa. Kwa hiyo majira yetu yanaamua. Tukikaa sehemu tunaambiwa kwa nini waliwahi, kwa nini umechelewa. Inawezekana nyakati za majira ambayo tulikosa kujua, tuliwezwa kwenye maeneo. Pamoja sema mimi na nguvu. Namba 2, muda, time. Muda unakuamulia uishi maisha marefu au uishi maisha mafupi. Muda unakuamulia, kwa sababu kila muda ulionao ni zaidi ya dhahabu. Muda ulionao huwa unaposema na watoto watambue kwamba umri ulionao ni umri wa kulishwa, ni umri wa kuwekezwa ni mambo muhimu kwenye maisha yao. Mtoto huyo akirukishwa muda wa kuwekezwa, anakuwa jambazi baadaye, anakuwa mwanga baadaye, anakuwa kahaba baadaye. Haya ni majira ya kuwekeza ndani yake. Hallelujah. Pastor Noah yuko wapi? Hebu nisomee ile Mambo ya Nyakati wa Kwanza au Wafalme, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, anasema na wana wa Isakari. Wanasemaje? Wana wa Isakari. Anasema na wana wa Isakari walikuwa idadi yao ni chache sana. I don't know where is my reader. Nataka tuende hapo. Wana wa Isakari. Wana wa Isakari wanasema idadi yao ilikuwa ni chache, lakini waliweza kutiisha majority. Kwa sababu walikuwa na nini? Walikuwa na uwezo wa kujua nyakati na majira. Majira yaliamua kwenye maisha yao. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10, kuna mtu anaitwa Yabesi mahali pale. Yabesi alitambua kwamba nikiendelea kubaki hivyo hivyo, nikiendelea kubaki hivyo hivyo, nitakuwa mtu nisiyofaa kwenye maisha. Nitaendelea kuteswa, nitaendelea kuuawa. Yabesi akamlingana Mungu.
Swala la wewe kuishi maisha matimilifu, to fulfill your days, panahitaji sana level ya ugunduzi, lakini wakati huu ukijua majira yanaamua. Namba mbili, muda unaamua. Wangapi walifungua Mambo ya Nyakati wa Kwanza au ni nini? Inatosha, inatosha. Wana wa Isakari wenye kujua nini? Kwa hiyo watoto wanawekezewa ili waishi miaka mikamilifu, miaka ya ubora, wakafikia ndoto zao. Wazazi ndio wana uwezo kuamua majira wanaishi watoto wangu, nyakati zao, muda waliokuwa nao, ni mambo gani yanapaswa niyaingize ndani ya watoto, mambo gani sipaswi kuyaingiza ndani yao, kwa sababu season zinaweza zikaamua, nyakati zinaweza zikaamua, lakini muda hauamui kwa watoto. Kwa hiyo lazima kutambua muda unaweza kumfanya mtu afulfill days zake. Ibrahim akiwa na miaka 75 alikuwa hana uwezo wa kumiliki chochote. Ni kwa sababu gani? Majira yalifungwa nyuma ya wazazi, muda ulifungwa nyuma ya wazazi wake. Mungu akamwambia, ondoka hapo kwenye mji, ondoka nyumbani kwako. Yaani eneo unaloishi usipoligundua linatawaliwa na majira, linatawaliwa na nyakati, inaweza ikawa ni moja ya kikwazo cha kutokutimiza siku zako. Somebody say amen. Kuna mtu anasema amina nguvu? Kuhama wakati mwingine eneo moja kwenda jingine sio ni kosa, lakini nyuma ya ugunduzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumwacha rafiki ambao ulishibana naye miaka yote ukaenda kwa rafiki mwingine sio kosa, kama utajua majira na nyakati, kwa sababu mtu anaweza akabeba hatima yako nyuma ya majira. Mtu anaweza kuamua hatima yako nyuma ya muda uliokuwa nao. Somebody say amen. Praise God. Hallelujah church. Lakini namba tatu, to fulfill your days, panahitajika sana uwezo wa ugunduzi wa kutatua changamoto unazopitia. Ukiandika opportunity itakuwa nzuri sana. Uwezo wa ugunduzi wa kupitia changamoto unazopitia. Sikiliza, kufukuzwa kwenye nyumba ya kupanga sio kwamba ni mkorofi. Ifanye kuwa ni fursa ya wewe kutafuta mazingira ya kupata nyumba yako. Kufeli mitihani sio sehemu ya kufeli maisha yako. Tengeneza muda tena wa kurisiti mitihani au kuamua maamuzi mengine yaliyo positive kwenye maisha. Changamoto ni mtaji kwa wale wenye uwezo, wenye nguvu ya ugunduzi. Mungu akupe uwezo wa kugundua. Mungu akupe uwezo wa kugundua. Ibrahim alikaa miaka 75, lakini alikuwa anagugumia kwenye maisha. Unajua, unaweza kupita kwenye eneo la kukosa mitaji na ukaaminishwa kwamba kesho utapata fedha, unaaminishwa kesho utapata mtaji. Unaweza kukaa kwenye ndoa ambayo ndoa yenye misumari ya muda mrefu. Unakaa kwenye mji ambao unajua huyu mwenzangu ananisababishia hatari kwenye mji, lakini bado unaamini Roho Mtakatifu ataikuvusha kwenye. Roho Mtakatifu hawezi ingia hapo. Roho Mtakatifu hawezi kuingia hapo. Uvumilivu naoeleza mimi ni divine endurance. Divine endurance ni uvumilivu wa kiroho, uvumilivu wa kiungu ambao maamuzi yake lazima yalete tija. Ananielewa sema mimi na nguvu. Ananielewa sema mimi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nishangilie basi kama unaweza. Fulfilling your days, panahitajika sana uwezo wa ugunduzi wa changamoto unayoipitia. Changamoto unayoipitia isikufanye kulia machozi. Unajua, unaweza kukaa kwenye jamii, kwenye society, unajikuta tu upendwi. Si kwa sababu upendwi, si kwa sababu kuna eneo ambalo wewe hujataka kulirekebisha, limekuwa kwazo kwa wenzako. Kwa hiyo sio swala la kukimbia, Sio swala la kuwaacha hao watu. Hao watu ni wenye faida kwako, lakini ni kwa sababu hujataka kukubaliana na hizo changamoto unazopitia na kurekebisha njia zako ili uweze kuwa faida, unaamua kuacha. Fulfilling your days haimaanishi kuishi miaka 80. Fulfilling your days maana yake kufikia ndoto zako, destiny zako, dreams zako. Aliyenielewa sema amina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Prophet, ndugu yangu, ni hivi, kuna washirika wapo huwa wakisema habari ya mambo yao wanakimbia. Yaani ukisema wewe bwana rekebisha tabia hii, wanakuambia wewe ni mchungaji. Kama mchungaji wangu ananiambia anaondoka. Na unashangaa ni mwimbaji mzuri. Kinachotafutwa ndani ni kile alicho nacho. Lakini shida ni nini? Karakta, tabia. Kwa tabia inamfanya mtu, hiyo ni changamoto kwake, lakini hataki kuitatua katika in positive way. Anataka yeye aende nayo hivyo hivyo. Yes, ni mwimbaji mzuri lakini ana kiburi. Ndio, ni mhubiri mzuri lakini ana kiburi. Kutoa mapepo sio kwamba wewe una upako mkubwa. Kutoa mapepo ni kanuni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Au kutendeka miujiza sio kwamba unampenda Mungu sana. Kufanyika kwa miujiza eneo lolote ni chakula cha huduma unayofanya. Ili Mungu atukuzwe ni lazima afungue watu. Ili Mungu atukuzwe mambo magumu yatokee mara moja kwa ajili ya udhihirisho wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima tujue fulfilling your days ni muhimu kutambua kila changamoto unayopitia. Una eneo linalohitajika ugunduzi, discovery. Gundua alafu acha. Unaona kuna binti ananiambia, anasema hivi, baba, nimegundua yale uliniambia kwa muda mrefu. Aliona nimekaa nasi miaka miwili mitatu sijui nje hapo, lakini anasema baba, nimegundua, nimeamua kuja, kwa sababu nini kilichofanya hakuendelea kubaki shimoni, yeye akajigundua tu basi. Na always wanasema hivi, jamani, mapepo, mizimu, uchawi, uganga haumwezi mtu mwenye uwezo wa nguvu ya ugunduzi. Ukiona mtu amekuwa possessed na jini na pepo, maanake hajaweza kugundua nini kinachomsumbua. Ukiwa unajisikia mzito wa maamuzi, tambua ni spirit nyingine. Ukiwa huwezi kuinuka kwenye eneo hilo hilo, tambua kuna spirit. Anza kudili nayo, anza kuinuka nayo. Mtu mmoja aseme amina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu katika hii, namba nne katika hilo ni nafasi. Nafasi ulionayo inaamua sana kutimiza ndoto zako, kutimiza siku zako. Nafasi ulionayo, iwe kwa nafasi kwenye ndoa, iwe kazini ulipo, kila fursa, chance unaipata, sorry, chance unaipata, nafasi unaipata, hiyo itumie vizuri sana. Haijalishi hali ya hewa inasema nini, mazingira yanakuwaje, tumia hiyo nafasi. Siku zote kwenye maisha yangu nimeweza kufanikiwa kwa sababu huwa nina quick decision, ninayo maamuzi ya haraka sana kufanya bila kujali yanaleta hasara kibinadamu, lakini najua kesho atanipa product iliyo njema. Kwa hiyo nafasi unaipata itumie. Unaweza kuona fedha ulionayo ni ndogo kujenga nyumba, lakini ukitumia kwa nafasi iliyo sahihi, nyumba inajengwa, msingi unajengwa, biashara inaanzishwa. Kuna watu wanasema sina hela, lakini hakosi kwa wiki kushika 50,000 au 30,000. Anafikiri ili kuanzisha mtaji lazima awe na milioni 2. Mtaji namba moja sio fedha. Mtaji namba moja ni idea, wazo. Weka wazo lako wazi, weka wazo lako lililo sahihi. Hebu nisomee hapo, unaweza kuona namna gani Mungu anaweza kutambua uwezo wa kufulfill siku zako. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 26. Hapo tutapita haraka haraka kwa sababu ya muda niliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. The number of your days God will fulfill. Kuna namba za siku ulizokuwa nazo, mwenye kutimiza hizo siku Mungu, lakini udhihirisho unahitaji sana uambatane na nafasi uliyokuwa nayo. Hebu nisome nasemaje hapo?
Kutoka 23 na mstari wa 26, Biblia inasema hapatakuwa na Wala aliyetasa
Hapatakuwa, sikiliza, anasema hapatakuwa na mwenye kuharibu wala
mimba aliyetasa katika nchi yako, nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
katika nini? Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Anasema and the number of your days, amen, I will fulfill. Namba za siku zako nitazitimiza. Lakini anasema hapatatokea yule atakayeweza kuharibu mimba wala tasa. Mimba ni nini jamani? Mimba ni maono. Mimba ni nini? Ni kile kilichowekezwa ndani, kile ambacho unakusudia ukipate, ndoto uliyokuwa nayo. Adui yeye anaharibu. Sikiliza prophet, vita ya mimi kukutana na ajali sio walikuwa wanahitaji mimi, walikuwa wanaona vision, mimba iliyokaa ndani yangu. Haleluya! Walikuwa wanashughulika na hiyo kwamba huyu hiyo tukikatiza hii kitu hii hakuna kitakachoendelea. Siku zote kwenye hii nataka nieleze, kama unaweza kuandika, andika vizuri sana. Kwenye hii ni kwenye habari ya hapatatokea mtu atakaharibu mimba. Maanake ni hivi, kuharibika kwa mimba haina maana mama huyu hatatungwa mimba, hatatungwa mimba nyingine. Nisikize vizuri, bado unarudi pale pale kwenye ulimwengu wa endurance, ulimwengu wa subira, ulimwengu wa uvumilivu. Yaani maanake nini? Mungu huhitaji sana, anapenda sana kumtazama mtu ambaye anailinda focus yake. Haijalishi kwenye ulimwengu wa mtembeo wake, akafika njiani akadondoka, anapoinuka Mungu anaanza kudili na yeye, anaanza kushughulika na yeye. Haijalishi watu wamesemaje, haijalishi watu wamekusema kwamba huyu mtu alianguka dhambini. Alianguka, semeni alianguka, lakini sasa hajaanguka dhambini, kwa sababu Mungu anaangalia focus. Kuna mtu anaongea naye kwenye TV sasa hivi hapa, kuna mtu anaongea naye hapa. Yaani haijalishi mapito mabaya uliyopitia jana, unajisi uliopitia juzi, Mungu angalii hivyo. Mungu anaangalia kwa kila kiwango utakachoweza kuinuka na kuangalia focus yako. Kuna mtu ananielewa? Nauliza, kuna mtu ananielewa? Mbona kama mmechoka? Kuna mtu ananielewa? Mungu angalia fedha uliyokuwa nayo. Mungu anaangalia kufulfill days. Haijalishi ulianguka mara 30, Mungu anaangalia fulfillment. Ndio maana anasema siku zako za mwisho mimi nitazihesabu, siku zako za mwisho nitaziconsider. Nguvu zako za mwisho ndizo ziletazo matumaini. Ananielewa? Sema amina nguvu. Unachohitaji kujua ugunduzi, unaona kabisa nguvu ya uzinzi na kusumbua. Unaposema na achana nayo, Mungu anaanza kuhesabu namba mpya na wewe. Oh, somebody say amen. Haijalishi umezalishwa na mtu fulani, haifuti determination, haifuti siku zako za matarajio, haifuti siku zako za mafanikio. Mungu anaangalia determination. Baba, nimezalishwa. Baba, nilianguka kwenye uzinzi. Oh, utaanguka sana, lakini from now arise, inuka, anza kufocus. Wakati unapofocus siku zako, nguvu ya uzinzi haina nguvu tena, uwezo wa uzinzi unashindwa, uongo unapotea, fedha inaisha. Ni kwa sababu wewe you are determined. Come on, come on. Determination. Determination of your days. Mungu anaiangalia sana kuliko kufeli kwako mara 100, kuliko kuchafuka kwako mara 1000. Mungu anaangalia sana fulfillment of your days. Hapata tokea atakaye haribu mimba wala aliyotasa. Alafu anasemaje? Point yake ya mwisho anasemaje? Mimi nitafanyaje? Point underline, mimi nitatimiza. God will fulfill your days. Nami nitazitimiza. Tena anasema number of your days.
Na hesabu ya siku zako nitazitimiza.
Hesabu za siku zako nitazitimiza. Kwa maneno mengine, spiritually, adui anacheza na hesabu, anacheza na gap ya maisha yako, anacheza na muda.
Yes.
Ndio maana kwenye Act of Apostles anasema majira yale yale Wakati ule ule.
Yes.
Mnaendelea vizuri?
Yes.
Ambapo kina nani walifanyiwa maovu?
Herode aliinuka.
Herode akaibuka majira yale yale. Kwa lazima kujua huwa maisha yanatuweza nyuma ya yale tuliyopitia. Ugumu watujia leo ni kwa sababu ya yale tuliyopitia.
Yes.
Hakuna jambo jipya kwenye maisha yako. Ukiwa umeshangaa umeingia kwenye pombe unalewa, wewe ulishalewaga. Adui, hakuna adui mpya anayekuja kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kufulfill your days.
Yes.
Mungu akupe in Jesus mighty name.
Amen.
God will fulfill your days.
Amen.
Nasema Mungu atatimiza siku zako, atazikamilisha tena. Anaona kama kuna mtu yuko tayari hapo kutimiziwa siku zake, lakini hapata onekana mtu wa kuharibu mipango yako. Mungu akupe in Jesus name.
Amen.
Kila mipango iliyopangwa sahihi iwe in Jesus name. Mipango ya biashara iwepo, mipango ya ujenzi iwepo, mipango ya mafanikio iwepo. Mungu atafulfill in the name of Jesus. Hallelujah. Kwenye nchi yako. Sikiliza, anasema kwenye nchi yako. Jamani, rudia hapo. Rudia hapo. Rudia hapo. The enemy is not in control of your life. He can't stop your purpose. Hawezi akazuia malengo yako. Why? Anasema into your land. Kwenye nchi ya wageni Mungu anapata mashaka ya kutoa. Mungu alimwambia Ibrahim kwenye Mwanzo 15:13, hakika yake uzao wako utakuwa utumwani, na mimi nakupa idadi iliyokamilika. Watakaa kwenye utumwa miaka 400. Sema 400. Amseme kwa nguvu, sema miaka 400.
Miaka 400.
Haya alisema nani? Alisema Mungu kwa Ibrahim.
Yes.
Na the Bible says Mungu sio mwongo. Yeye amesema mimi sio mwongo hata niseme. Hebu tu prove uongo wa Mungu hapa sasa. Wote tukaa pamoja. Mungu ni mwongo basi. Alimwambia Ibrahim, hakika yake uzao wako utakuwa utumwani, watakaa miaka mingapi? 400. Haya rafiki, Israeli walikaa miaka 430.
Yes.
What God said. Turudie, Mungu alisemaje?
Watakaa utumwani miaka 400.
Miaka mingapi? Israeli walikaa miaka mingapi?
430.
Mungu ni mwongo.
Walizubaa, hawakujua majira.
Nisikilize, shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Ni muhimu kutambua kila maisha yaliyo bora uliyokuyapitia, yatumie yale maisha kuita kwenye nyakati zako ngumu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna nyakati za furaha unayokuipitia, sio? Siseme furaha ya dhambi. Maana furaha ya dhambi inarutubisha mwili tu. Furaha ya Mungu ndani. Tumia zile siku kuita wakati unapita nyakati ngumu ulizo nazo. Wakati ulipotoa watu, watoto wakainuliwa nyuma ya dhabihu yako, tumia ile siku unapopita kwenye jambo gumu kwenye maisha yako. Alionielewa sema amina. Wakati ulipomsaidia yule mjane, mjane aliposema asante, tumia ile siku kuita nyakati zako ngumu. Ndio maana watu hawaoni blessing. Natoa sana kwa sababu gani? Hujagundua God loves you. Mungu anakupenda. Anasema kwenye nchi yako, kwenye nchi mimi Mungu nitafulfill.
Yako.
Kilichowafanya wana wa Israeli waishi miaka 30 ya ziada haikuwa Mungu tena. Mungu anatoa siku zilizokamilika. Mwanadamu unaweza kuziongeza urefu wa mateso, urefu wa shida au kupunguza. Haleluya.
Amen.
Mkitaka kujua muulizeni naye Hezekia. Mungu akumwambia ongeza za siku. Aligeuka akamwambia, kumbuka wewe Yehova, kumbuka kazi ambazo nimezifanya. Ona jengo hili nimejenga. Nimesimama, uzao wako na kuabudu. Ona waliokuwa hawajiwezi leo wamejiweza, niliwapa mavazi. Ona nyumba yako inavyopendeza. Mungu akuangalia kutetemeshwa na Hezekia. Mungu aliangalia.
Kazi ambazo Hezekia alizifanya siku zake za nguvu akiwa nazo. Kwa siku za nguvu zako zitumie kwa ajili ya kesho yako. Ananielewa? Sema amina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Kwenye nchi yako nitakubariki. Nitahesabu siku zako. I'm gonna count your days. Amen. Kwa hiyo issue kubwa ni ugunduzi. Tunaposema living fulfilled life in Christ, sasa hapa nilikuwa naelezea in general, lakini tuishi maisha yaliyokamilika katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako mitaani, makanjanja wa injili tu hii tunayohubiri, hawaamini kwamba Yesu alimwaga damu, hawaamini kwamba damu ya Yesu ya thamani leo. Wanasema damu ya Yesu haipo sasa. Wengine wana criticize, wanasema unatumia damu ya Yesu umeipata wapi? Yesu ameondoka naye damu yake, wanayo wapi? Mbinguni. Na huu ndio utoto ambao tunahitaji leo. Tunahitaji spiritual teachings, prophetic teachings ambazo zinakwenda kuleta uzao ulio bora. Tunaposema fulfilling your days in Christ, tunamaanisha kwamba lazima ujue kwamba maisha yako yaweze kutimia, unamhitaji Kristo. Yeye ndio njia, uzima na kweli. Kwa maana mtu hawezi kwenda kwa baba yake pasipo yeye. Somebody say amen. Ufunuo sura 5 mstari wa 10. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea wakafanyika kuwa wana. Kwa ukishampokea Kristo, siku zako zinaongezeka na zinatimizwa katika kweli. Ufunuo 5:10 anasemaje? Revelation chapter number 5:10 inasemaje?
Nitasoma katika jina la Bwana. Biblia inasema ukawafanya kuwa ufalme,
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani
kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Wanamiliki juu ya nchi ni kina nani kanisa? 1 2 3.
Sisi hao
Wakina nani?
Watakatifu.
Wakina nani wanaomiliki juu ya nchi? Ni wana na ni wafalme.
Yes.
Narudia, wana na ni wafalme. Mwana ni nani? Mwana ni yule anayekubali kurekebishwa, kuongozwa, anayesafiri nyuma ya mapigo ya wazazi wake, nyuma ya mapigo ya moyo wa baba yake. Huyo anaitwa mwana. Unapofanyika mwana, maana yake unarithi pamoja na baba yako, unarithi vya baba yako. Ndio maana ya priesthood. Tunapoelezea ukuhani, tunaelezea na wana. Unapokuwa ndani ya Kristo unakuwa transformed. Kitabu cha Warumi, Paulo anaeleza Warumi mlango 12:2 anasema be transformed your mind. Unapaswa kufanya nini? Kufanyika upya nia yako. Ukienda habari ya nia, inasema mens rea. Ukienda kwenye nia, unarudi kwenye soul ambayo ni nafsi. Sasa itafanyaje hiyo nafsi kuwa upya? Nataka nimalize kwenye haya maeneo. Mshangilie Bwana Yesu katika naenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah church. Nia inapobadilishwa, mtu anaveshwa vitu vya thamani. Unapobadilishwa, yani haijalishi ukiwa ndani ya safari hii ya wokovu, nia yako inaweza kawa imeharibiwa, imechafuliwa. Unachohitaji wewe kulinda focus, sema focus. Focus ndiyo kulindwa. Luka sura 15 mstari ule wa 10 mpaka 17 utasoma mwana mpotevu nia yake iliweza kubadilishwa akiwa safarini kwenye changamoto. Nikasema changamoto usikimbie. Ilibidi kwanza mwana mpotevu ale cha makombo na wale nguruwe, ndipo akumbuke wema wa baba yake. Tunahitaji kupitia changamoto nyingi ili kuweza siku zetu za uhai, za uzima, za mafanikio zihesabiwe na Mungu. Somebody say amen.
Somebody say amen. Ukweli kuhusu maisha yenye kutimiza ndoto yako. Nimeeleza habari ya siku zilizotimia katika Kristo. Lakini kipengele hiki cha tatu, ukweli kuhusu nini? Maisha yenye kutimiza ndoto yako. Ukweli ni kwamba maisha yenye kutimiza ndoto yako hayaji kwa nguvu za mwili. Mathayo 11:12. Maisha yenye kutimiza ndoto zako au maisha yako hayaji kwa nguvu za nini? Za mwili. Ubouncer fulani. Biblia inasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata leo, yani hata sasa, the kingdom of God has suffered violence. Hiyo ni Amplified Bible inasema ufalme wa Mungu unaugua. Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji. Tunapoelezea tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, tunaelezea muda. Tunaelezea muda. At the moment you decide to understand, at the moment you decide to be transformed, God, He is on the way to deal with you. Unapoamua kwa kipindi hicho kubadilishwa, Mungu anaanza kusema na wewe. Ndio maana since the day of John Baptist, the Bible now states about the time. Tangu hapo unapokubali kubadilika, kanisa linahitaji mabadiliko makubwa kwenye kutimiza siku. Kila idara uliyokuwa nayo unahitaji a great transformation ili uweze kufulfill your days. Wewe ni mwimbaji, tangu hapo unaposikia hiyo injili, unaposikia mafundisho ya kinabii, anza kutengeneza siku zako za huduma zitimie. Mungu hahitaji wewe uondoke hapo ukiwa mzee wa miaka 80 au 90 au 96 kama wengine walivyolala. Mungu anahitaji uondoke hapo ukiwa umemaliza vyote vilivyowekwa ndani yake ili kuweka alama kwa kizazi kinachokuja. Habari ya kina Ibrahim tunayosoma, walikuwa na damu kama sisi, wanapumua na wanakula kama sisi. Bible inasema tangia Mungu amemwita Ibrahim kwenye Mwanzo 12 mstari ya sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema Ibrahim alikuwa mzee hali ametimiza, ameshiba umri na ana mali nyingi. Hiyo ni remarkable point. May the Lord give you a remarkable point. Mungu akupe remarkable point. Tunahitaji hizo alama kwa ajili ya kuhuisha kesho yetu. Kwa hiyo ni muhimu kutambua kuna uhakika wa maisha halisi kwenye kutimiza ndoto zako. Ananielewa? Sema amen na nguvu. Mhubiri sura ya 2 mstari wa 4 nisomee. Anasema huyu mtu alipata vyote. Vyote tunavyoviona. Hata kama huwezi soma basi ngoja nikueleze jambo la muhimu. Biblia inasema hivi, Suleiman alipata vyote unavyoviona leo. Majumba makubwa, magari ya fahari, sio? Lakini mwisho wa siku ukisoma mstari wa 11, nimesema Mhubiri sura ya 2 mstari wa 4 mpaka 11, anasema hivi, akagundua ni kujilisha nini? Upepo. Vyote ni ubatili na kujilisha upepo. Sawa? Akatafuta njia ya kutimiza siku zake. Akaacha vyote vilivyobatili. What are you deciding to live? Unategemea kuacha nini kinachokusumbua kwenye maisha yako? Hiyo ni question kwenye life yako. Sulemani alikuwa tajiri wa wanawake wengi, sema wanawake wengi. Warembo wengi, sema warembo wengi. Yaani unasikia? Yeye alikuwa na wanawake 700 warembo. Hata yule malkia wa Sheba, prophet. Anasema alipokwenda kumtembelea Sulemani, akasikia, akaiona hekima ya nani? Akaamua kubaki pale kuwa ni mke. Haleluya. Tumshangilie Sulemani. Moja mbili tatu. Umeelewa vizuri hapo? Lakini at the end of the day kwenye Mhubiri 2 anasema hivi, alipozingatia, when he met himself, mashauri, kauli za mama yake kwenye Mithali 31, akadigest. Hebu mshangilie mama yake Sulemani.
Ndio maana narudi pale pale kwenye nyakati. Ukikosa kutumia vizuri majira au muda ulionao kwa familia yako, utajuta. Utajuta. Just imagine, huyu mama simu ananipiga bakora, asingenitumia vipande vya tofali kunionya tabia mbaya, leo angelelewa na nani? Sasa hivi anapiga lipstick na uzee miaka 83, anagonga lipstick. Ni kwa sababu gani? Aliwekeza. Anasema Suleimani akafika mahali akasema, akajikuta akasema no, ninaanza kuchagua. Malkia wa Sheba toka, rudi. Nani toka? Nani toka? Alafu 700 ni wanawake warembo. Sema warembo wewe. Amseme warembo. Warembo. Kama wewe ni mrembo basi jitikise tikise kidogo. Wengine hawajiamini. Narudia, kama wewe ni mrembo jitikise. Nimewapendelea mabinti, kila baba sema baba tafuta neno lolote basi na sisi tutikisike. Kama nyinyi ma handsome jitikise tikise. Na hapo nimekuja. Anasema alianza, unasikia? Alianza kumwambia mmoja baada ya mwingine, chukua mali zako ondoka. Chukua portion toka. Chukua mpaka wote. Alafu 300 walisema 600 300. Wale mahouse girl wale wazuri ndio walikuwa nao 300. Michepuko wale masuria. Oh, hallelujah. Sema amen nabii mwenzangu. Wewe leo kama mwanamke kamoja tu unafika mbeba dunia. Mimi sio mwanamke ananisumbua. Jamaa alikaa na watu 1000. Alafu hawakugombana. Huyu ni mtu mwenye hekima. Na alitimiza siku zake njema. Oh, hallelujah. Mwanamume, naongea na wanawake. Wewe mwanamke mmoja tu unaona kama umebeba dunia, yaani dunia. Dunia. Wewe mwanamke ananitesa, unakutesa nini wewe? Kuna majiant baba. Kuna majiant alijengea miji ya wanawake wote. Wakakaa ndani yao. Wakafurahia, alafu kila mmoja alipewa watoto wazuri kabisa, ma handsome, ma beautiful. Mlango wa pili, Suleiman anakaa, anakumbuka maelezo ya mama yake. Anamwambia, mwanangu, usitoe nguvu zako kwa wanawake. Kumbuka haya maelezo. Suleiman anachukua diary, anaanza kujua. Biblia inasema hivi, ukisoma vizuri survey Bible, anasema hata mke wake wa kwanza alikuwa mjuzi, ashasahau. Hivyo ni nani? Eda au Adela? Lakini kwa sababu ya hekima ya Mungu aliyo hai, sema hekima ya Mungu aliyo hai. Alipoanza kumtoa mmoja baada ya mwingine, akabakia na yule wa kwanza. Hiyo ndio tunaposema kufulfill days, ni ule uwezo wa kugundua mistake na kuchagua haya aina makosa na kuyaacha, alafu kuchukua mambo ya thamani kwenda nayo mbele. Ndio maana nikasema haijalishi mko hapa, haijalishi wengine mlipata ujauzito kabla ya kuolewa. Leo yani unaanza kufikiri, unafikiri mume wako atakutesa kwa habari ya mtoto, atakuchukia kwa sababu ulizalishwa. Achana na ujinga hayo. Mungu anakutaka utimize siku zako za uhai. Maana unapoanza kutambua ya kwamba mimi ni mwanamke, wewe ni mwanamke, tena mwanamke wa shoka katika Kristo, ni lazima ujue wewe ulizaa sio kwa bahati mbaya. Ipi ni bora, kuzaa au kuua? Mbona mnaniangalia tu ovyo ovyo? Ipi ni bora? Unajua mfikie mahali, kwa sababu kuna watu wametumbukiza watoto wao shimoni, kumbe wamemtumbukiza waziri, wametumbukiza mkurugenzi. Lakini laiti kama angezaa, inawezekana huyu ndio waziri, huyu ndio mkuu wa majeshi, ukatengeneza na Mungu. Mungu anahitaji kutengeneza umalize bora. Sema nataka kumaliza bora. Sema nimalize bora. Haleluya. Acha kufikiria hizo weakness kwenye maisha. Kinachopoza Wakristo wengi weakness. Na mtu ana uwezo wa nyuma mawazo yake mwenyewe. Itakuwaje? Itakuwaje? Unajua mimi nashangaa. Mimi nilifanya spiritual survey. Vijana wengi hawampendagi Yesu nyuma makosa. Na tunajua kwa nini vijana hao wanaingia kwenye makosa. Nilikuwa mwimbaji, sasa nimefanya hivi. Nimekuwa nani, sasa nimefanya. Nitakuwaje?
Watu watasema nini? Jitokeze, tengeneza njia zako. Umesikia? Haya yamepita, tengeneza nini? Uende na Mungu mbele. Unapozidi kubaki pale, shetani yeye ni useless, yeye ni kibogoyo, yeye hana nguvu tena, yeye ni paralyzed. Unapobaki pale anakupa magonjwa, anakupa kila kitu. Wewe songa mbele, sema niliwezwa jana, lakini today na tomorrow you will never again see me. Kwenye uwezo wa kufulfill days yako, acha kukumbuka mistake.
Amen.
Never.
Amen.
Unajua baba Israeli walipozidi kukumbuka ya zamani, eti ndio walikuwa wanachelewa pale kwenye ile milima ya Seiri. Pale walikaa miaka 40. Unajua walikuwa lazima walikuwa wanazunguka tu Seiri, wanakumbuka vyakula, wanakumbuka nini tena kule, vitunguu swaumu, jamani, kweli matikiti maji yanakuchelewesha mdarasini, eti zile nini zile nini, wanakumbuka hiriki sio wanazikumbuka. Jamani, miaka 40 wako eneo, na Wakristo wengine wako hivyo. Shetani katibu Ayubu hana nguvu. Shetani anataka shika nywele, wewe una kipara, lakini anaweza kachukua kanywele kadogo kanaonekana, akushika hivi, akushika hivi, unahisi kama umekamatwa na kichwa, yaani kuna mtu amekushika hapa na kuongoza. Shetani ni mpumbavu. Ni sio mpango, sitaki. Naomba zangu kwenda mbele. You go there peacefully.
Amen.
My spiritual father, kwa baba wangu mmoja, wakati Mungu anamuita, Mungu ajali wewe umepita wapi. Wito ni kitu kingine, character ndio tabia zinasumbua. Wakati baba yangu wa kiroho ameitwa, anaitwa akiwa mwanajeshi hivyo hivyo. Mungu anamuita, ana wake halali, sema wake halali wawili, wake zake halali, kwa sababu mila na tamaduni zinaruhusu. Wewe ni nani umwambie wake halali? Yesu akamtokea akamwambia nitumikie. Akaanza kuchapa injili hivyo hivyo. Huyu bibi mdogo na wanapendana na wapiga viwalo vya mawe, wanaenda kanisani wote church. Usikie, ikaenda mpaka kwa mzee wa kanisa. Bibi mdogo wanapendana hao, wanapendana, sema wanapendana. Ni ile mtu mmoja umehisi unaona kama ni mlima linaporomoka kwenye nyumba yangu. Watu wafika mbali. Unajua Yesu ni mzuri, mshangilie Jesus jamani. Yesu ni mzuri sana. Kwa wanapendana. Wanasema wanapokaa kwenye kanisa wanakaa hivi, sawa? Baba anakaa hapa, bibi mdogo huku, bibi mkubwa, mchungaji anapiga gospel. Ikaendelea gospel. Zikaendelea, injili imekwenda. Yesu anafungua mmoja baada ya kitu kingine, kimoja baada ya kitu kingine. Watu are you there huko? Kimoja baada ya kitu kingine. Ikatokea sasa bibi mdogo gospel imemwingia zaidi. Huyu ni Suria akatambua. Lakini angekuwa maisha ya manabii fake wangesema God loves you. Amen. You just be there there. Wow. Lakini word of God neno la Mungu linambadilisha mtu. Anasema bibi mdogo akachaguliwa kuwa shemasi ndani ya kanisa hilo hilo. Injili inapigwa, watu wanaenda. Bibi mdogo akaanza kujitenga kwenye maombi, anaendelea kwenye maombi, akiwa kwenye praise nyingi, akapata kwenda shule ya theology. Bibi mdogo, jamaa mzee anaendelea kumlipia ada, anarudi nyumbani tena. Imeenda imeenda imeenda, baadaye bibi mdogo akamwita dadake, yani mke mwenzie, akamwambia dada, nakupenda, love you. Tulikuwa katika ujinga na huyu mwanamume alituoa kwa sababu ya kabila lake la Uzanaki. Hawa naoa ni kwa sababu ya hiki na hiki. Sasa neema imetujia, ya nini tena kushare? Naomba unisamehe, kupiga magoti. Ninaomba mtunze baba huyu, ni mtumishi wa Mungu. Mtunze baba mtumishi wa Mungu. Mimi nachapa gospel na mimi. Yule mama sasa ana kanisa kubwa la thamani. Baba ni askofu na mama ni askofu somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anakwendaga kwa kupiga gospel, anamwambia mtumishi wa Mungu karibu sana. Hawakumbushi ya zamani. Umeelewa vizuri hapo? Hawakumbushi. Yeye unajua kuna mambo kijinga kijinga shetani anaweka.
Na inakufanya usitimize siku zako. Siku zinatimizwa nyuma ya msamaha wa kweli. Ndio hilo nimeeleza. Msamaha kwa maana ya forgiveness. Mbili, kwenye kipengele unasema wisdom, hekima, sio? Tunaachilia mambo kwa hekima. Usizushe mambo. My daughter, are you there? Kuna siri unazijua. Hivyo angalia kwa status uliyokuwa nayo. Nimesema fulfilling your days. Nikueleze. Mimi ni prophet ambaye anasema tu kweli. Inafika mahali unagundua sasa baba watoto wako ana mchepuko. Hebu angalia thamani uliyotengeneza kwenye maisha yako wewe. Grass nini? Root uliyotengeneza. Ukaheshimika kuwa ni mama. Unapita mitaani unasemaje? Uwe mimi mchepuko amempata mchepuko uwe hivyo. Nani anaaibika hapa? Hebu nani anaaibika mara kwanza? Mna hivyo wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Amnyoshe mikono. Wangapi wananielewa? Mpe Yesu makofi. Wewe uko ofisini, Lucy uko ofisini. Sema ndio baba. Unajua I am the prophet, I'm telling you. Hebu nishangilie tu kwa hiyo process ya kuwa tu nabii. Kwa ajili tu ya Dr. Vincent. Jamani, baba yangu, my father. Nataka niwaambie kitu kimoja. Wewe uko ofisini, uko busy na Lucy uko busy, ukagundua Lucy ana mchepuko. Sema ndio. Lakini kwa miaka yako hiyo unajua wakati naongea naye ndani ananiambia hakika mimi naua. Hakika mimi naua. Sio mimi. Unajua acheni mambo ya kipuuzi haya. Mimi naelezea reality. You are still a human being. Ngoja nikwambie, Yesu wakati anasema na mimi akaniambia hivi, bado hujawa mkamilifu. Umesikia? You have to learn from me. Akasema nira yangu sio, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni take it from me. Which means we have to learn it day and day. Alafu mwisho wa siku order yake ya mwisho akasema love each, forgive. Sahau. Kuna vingine tunasema kusamehe naweza, lakini kusahau, sasa ile eneo la kusahau unamwachia ratiba nani? Unamwachia nani? Acha ujinga. Kwa sababu you are still a human being. Haya. Huyu Lucy hajatoka na mchepuko, lakini ametongozwa. Sema ndio baba. Wewe ukagundua ametongozwa. Moto wake tuko ni hapa. Na wanaume tunakimbilia tu tukiwa baya. Hatukimbilia, hatujui kama huyu ni mke wangu jasiri amekataa. Unasikia haiwezekani? Haiwe, nimeshika message, haiwezekani. Sikiliza. Unaweza unakuja kwa babako, baba nimekuta message tena. Na kuuliza swali, nani atakaanza kupoteza reputation ya kwake? Naeleza kufulfill your days. Mnishangilie, msiniangalie tu. Mnishangilie tena kwa sauti 1 2 3. Kutimiza siku zako baba, tusiwaruhusu watoto wanavimba. Kuna watoto unawachunga hivi vimba. Anakuja church, anamhusia mwenzake vibaya, serious. Wanaimba kanisani lakini anamhisia mwenzake vibaya. Wanasema vibaya. Sulemani alitoka nje ya ndoa, akazaa watoto si wangapi? Lakini bado akarudi na mke wake yule mrembo wa kwanza. Maisha kaenda na mbinguni wameenda. Kufulfill your days. Wewe mtoto bado alikuwa anakuambia nini? Alikuwa anakuambia nini? Na ugali, unafikiri ugali ndio maisha marefu. Na ugali anakunyima ugali, baba anakunyima mboga, anakunyima ai, jamani, jamani. Usiku ulali. Wewe bwana sikiliza, utaniua mimi mtoto wa mwanamke mwenzio, utaniua. Swala kubwa tusameheane, mimi sitarudia tena. Unaweza kama kwambia sitarudia tena, amekwambia hivi. Hey, haiwezekani. Yaani unajifanya wewe ni mtakatifu kama mbingu ndio naye wewe. Fulfill your days. Fulfill your days. Achana na ujinga haya. Fulfill your days. Unajua, sikiliza. Kila mmoja atasimama kwa haki mbele ya kingdom of God.
Amen.
Usimsaidie mtu kubeba mzigo wake. Msaidie kuacha uovu.
Amina.
Umegundua mke wako amefanya moja mbili, nasema kufulfill your days.
Msaidie kwa love, kwa pendo. Sawa mke wangu, umeapologize. Na mimi I wanna help you, amen, to reach there. To reach there. To reach there. Wewe unafahamu watu wameenda operation huko, wamekaa si miezi 6, mwaka mmoja. Wengine wamehama tu pale Dar es Salaam kuja hapa mwaka wa pili saizi, huko wameshapata familia nyingine. I'm telling you live kabisa, tunao pale. Lakini tunajiuliza maswali, nini kinaendelea? Huyu wewe ulikaa naye miaka 10, umejenga nyumba, basi unakuja nakwambia umebeba. Mimi nakwambia lazima tuachane, lazima tuachane. Lakini mwenzako amegeuka na naomba nisamehe mama watoto, naomba unisamehe, cool down. Anaongea Kiingereza, cool down, cool down my baby. Hakuna, hakuna. Basi anajichafua ni nani? Anajaribu ni nani? Anajaribu ni nani? Prophet nisaidie, anajaribu ni nani? Mimi napenda watu wenye wisdom. Hebu tuwashangilie watu wenye hekima nzuri. Watu wenye hekima nzuri, una cool down. Wewe mwenzako amekwambia nimekosa, nisamehe. Unataka eh? Siamini bado. Siamini bado. Hela yako yote ya mshahara unanipa. Sasa bado unielewi. Anakupa na matumizi basi hii shilingi ngapi? 300,000. Ah, hizi nakupa. Hamna, nataka na kadi. Sasa wewe huu msamaha wa gani wa mashati? Hebu kufulfill your days. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Unasikia usipofikia level hii, na Mungu ametujalia tuna miili mikubwa, sema ndio. Tutakufa mapema. Wengi hawafi kwa sababu tu eti Mungu amependa. Mungu hapendi kufa. Unajua kufulfill your days, kuachana. Mimi napendaga mke wangu ananiambia mimi sitaki kudili mambo mengine. Mimi sitaki, achana naye. Na anamfanya aishi vizuri. Wewe angalia hapa alipo, kama nilikuwa nabeba mengi, ana kilo 100. Hivi leo mimi nilikuwa mjane wa kiume. Lakini unamuona yuko strong, mambo kipuza, anasema sitaki, sitaki, sitaki. Na anamtumikia Mungu kwa staili hiyo. Yuko hapa anampenda yule ambaye na yeye anampenda. Ana mind yule ambaye ana mind. Mimi nimependa sana hii style. Wa mama namsikia wa mama anashidaga. Unafikia tu kwamba mimi baba nimemfuatilia huyu mwanao huyu. Ameshindwa kunitambua mimi ni mama yake. Basi. Basi. Anapumzika, relax, kula matunda mazuri, pumzika. Mwagilia moyo nini? Mwagilia maji yako mazuri, mwagilia moyo wako. Shida nini? Kuna maji ya baridi, maji ya dasani, sijui nini. Mwagilia ti, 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 ti. Bibi yangu aliniambia, yeye anajua. Bibi yangu aliniambia, bibi yangu amelala kwenye utukufu wa Mungu. Bibi yangu wa huduma aliniambia, nikiwa na yeye tulikuwa tunalia, na bibi analia. Yaani tumekaa wote hivi, bibi analia, anasema hivi, huduma yenu ni kubwa sana, lakini kumbuka, angalia prophet, huyu cheupe ni mke wako halisi. Na wewe angalia huyu black ni mume wako halisi. Hajalishi ni mgono au nini. Kuna mambo yako, sio tumeishi mpaka leo unaona tuna miaka 80 kwenye ndoa. Babu yako amelala akimtumikia Mungu. Kuna makosa ambayo mimi niliamua kuyaacha pale alipotubu, aliposema nisamehe. Na wewe vile vile ukiona mambo yamekuwa magumu, chukua nini alisema? Kuchukua maji. Mwagilia moyo. Anasema maji yaende. Sasa unasemaje? Najua anapenya hapa ni magumu na hasira. Hawezi kwenda. Yanakataa. Lazimisha vitu tu. Ukifanikiwa chupa kiisha, tayari umepona. Huna haja. Hujaposikia mitaani naambia huyu jamaa supukuku huyu. Huyu jamaa anateswa na mume wake au na mke. Hamjasikia hivi? Lakini anaishi. Yaani kuna mwanamke mwingine ameamua bwana pote pote, mimi sitaki stress. Sawa? Wewe bwana, wewe umesema bajeti yangu ya mishahara unachukua wewe, hebu chukua. Nikuone maendeleo yako basi. Mimi niwekee chakula tu na mavazi basi. Mengine sitaki. Yaani huyu usimcheke, yeye anajua. Mwingine sikia yule budget yeye kadi ya benki na mke wake. Ha, tayari kasharogwa. Kumbe wale ambao ndio wanasema hawajarogwa ndio wanaondoka mapema. Hamjasikia kunguru muoga anaishi miaka mingi? Hamjasikia? Uwezo wa kupuuzia mambo yasiyokuwa na maana yanakufanya ukue, utimize siku zako. Mungu akupe. Mambo yasiyokuwa na maana yapuuzie. Mambo yenye logic ya bebe.
Yabebe. Yabebe. Wanawake mko, Simba jike mpo, wababa mpo. Ukiona huyu mwanamume amechepuka, unamwambia aache, tubu, tengeneza njia zake, anakuwa na moto na wewe washa moto. Lakini ukiona sasa amerudi, ya nini? Ya nini? Huu ndio mwili wa Kristo, tunaweka balance. Mwili wa Kristo uko balanced. Anakuambia mke wangu nisamee. Hapana. Sasa nikusamee nini? Nikusamee nini? Tunakwenda mpaka kwa balozi. Mnaenda kwa balozi wapi? Kwa unatangaza mitaa kwa mitaa. Na anaonekana bwege. Anaonekana bwege si ni wewe? Yaani watu walikuwa hawajui. Wewe unaamua kufunua. Mume wangu amekuwa hivi. Wewe ya nini? Umekaa naye miaka 30. Meno yote yameng'oka. Bado unafikiri tena na mpango tena nini? Tena ukimtupa na ana vihela vihela huko mitaani, wanataka kumalizia mtu wa kustafu naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki in Jesus name. Mungu awape mwendo katika jina la Yesu. Subject hii mtaipata kule, lakini kuna funguo 7 za muhimu kwenye maisha yako kwenye kutimiza hii. Nitasoma haraka haraka tu kwa ajili ya muda ambao upo, na kama uko tayari sema amina nguvu. Amen yako ni ndogo. Kama uko tayari sema amina nguvu. Nataka nikuachie kwa ajili ya faida katika jina la Yesu. Au zinasema ni funguo au hatua za muhimu. Namba 1, liamini neno la Mungu. Amen. Liamini neno. Sawa Angel. Turn to the Bible. Rudi kwenye Biblia inasema nini? Kitabu kile cha Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke, sawa, kinywani mwako. Kitafakari usiku na mchana, si ndivyo? Unapotembea, ulalapo, uamkapo, kitafakari. Dumu hapo. Namba 2, pray for direction. Yaani fanya maombi kuhusiana na mwelekeo wa maisha yako. Mwelekeo wa maisha yako ni biashara au kazi au ndoa. Fanya maombi ukiamini kwamba unatoboa kwenye ndoa, fanya. Inawezekana unaweza kutoboa kwenye ndoa. Amen. Ipo, kuna blessings za kwenye ndoa, kuna baraka za kwenye ndoa, baraka za huduma. Prophet, tunaweza tukatoboa kwenye baraka za huduma hizo hizo. Tunajenga, tunaishi, tunafanikiwa, tunakuwa na uzao mkubwa, lakini kupitia ministry. Kitabu cha Yohana sura 16:13, hiyo reference yako unaweza kaandika. Zaburi 119 mstari ule wa 133, hapo utasoma kwa muda wako. Namba 3, follow the will of God. Siku zote ili uweze kufulfill dream zako, sio siku zako za maisha, ni muhimu sana kuzingatia kuyaishi mapenzi ya Mungu. Namba 3, kuyaishi mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, Biblia inasema yatimizwe. Yesu anawafundisha wanafunzi wake wakati na saa zote kwenye maisha, kwenye Luka sura 11 ule mstari ule wa 3 au wa kwanza mpaka wa 3 au wa 6 mpaka ukiendelea, anasema mnapoomba semeni hivi. Unakumbuka vizuri? Baba yetu si uliye mbinguni, nini mapenzi yako yatimizwe. Manake ni kufollow nini mapenzi, yani will of God. Kumbukumbu la Torati 29:29, hebu nisomee pale hilo andiko la muhimu sana. Kama unaandika unaweza kaandika kama kumbukumbu, Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Nisomee Kumbukumbu la Torati 29:29. Namba 4, 29:29 Kumbukumbu, naomba unisomee pale, itakuwa nzuri sana. Praise God.
Nitasoma katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Yes. Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetoa scenario nyingi sana za muhimu. Mambo ya siri ni ya nani? Ni ya Mungu wetu. Sikilizeni enyi wa mama, wa baba mlionao ni watumishi wa Mungu.
Yes.
Mnaelewa vizuri? Hao wanaitwa vichwa. Maana ya kichwa ni kuhani. Maana ya kichwa ni mtawala. Kichwa ni mfalme. Sema mfalme. Sasa kuna mambo ambayo ya kifalme yamefichwa na Mungu unayemwabudu kwa huyu mwanamume ulionaye. Lakini mambo yaliyo dhahiri Mungu amekupa kwa nafasi chache sana kwa ajili ya kumtengeneza mume wako. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Point namba ngapi? Namba 4, sio? Ahadi za Mungu, promises of God. Ili uweze kuishi kwa kutimiza hizo siku za zilizotema duniani, zitii sana siku nini? Ahadi za nani? Ahadi za Mungu. Yeremia 1:17, Jeremiah Yeremia 1:17, Mungu anasema na Yeremia kwa viwango vingine vipya kabisa vya utu, vya wema na uaminifu kabisa kabisa. Mapenzi ya Mungu ni nini? Usifosi jambo lolote kwenye maisha yako. Let the will of God be done. Well, let the will of God be done. Usifosi kitu chochote kwenye maisha yako. Let the will of God be done. Mstari ule wa 17 anasema, je, hukujipatia mambo haya mwenyewe kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako alipokuongoza njiani? Yaani kuna mambo tunayaacha kabisa, unaamua, unafikiri ni mambo mazuri unayafuata, na ndio maana siku zetu hatuzitimizi kwa wakati kabisa. I'm telling you. Unajua, ndio maana tunafundisha wakati mwingine kwa hekima mingi sana prophet, tunasema unamwamini mke wako ulionaye ni mwema na vyanzo vya baraka za maisha yako, ishi naye huyo, baki naye. Unaamini mume wako ni yeye, kaa naye huyo, kwa sababu unapokwenda sehemu nyingine ndio unasababisha matatizo na mipasuko mingi kwenye maisha yako. Namba 5, kuishi kwa kuendeshwa na malengo, yani living a purpose driven. Unaishi kwa kuongozwa au kuendeshwa na nini? Malengo. Kuanzia Januari mpaka Disemba, nini vipaumbele vya maisha yako? Amen. Angalia, leo ni mwezi wa 9. Nikimuuliza mtu mwingine hapa, unajua wewe unasema tu mradi lichwe, yani kukuche siku iende, hujui chochote, hujui chochote, nakwambia kweli. Na unasema tu Mungu aniishi, yani anilinde tu. Lakini unapoongozwa na malengo, hata kanisa likidumu kwenye kuongozwa na malengo, huwa kila hatua linakuwa na mabadiliko. Haijalishi 200 tunaipata, lakini ya thamani sana. Leo tukiweka 200 ndani ya church kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kesho tutaweka 200, itakuwa ni 400. Hallelujah. But to be driven, unafika mahali living a purpose driven, unaishi kwa kuendeshwa na malengo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii vumbi ni nzuri sana, iendelee ili kwamba itupe heshima kesho yetu. Tutasimulia nini? Hallelujah. Ningetamani endelee kutibuka hapo, natoka hapo, hizi rasta zimekaa ovyo ovyo sana, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Prophet ukitoka hapo, hiyo nani, hiyo takrisi ilikuwa na vumbi, unasema nimetoka kwa rafiki yangu Dodoma, pana vumbi sana. Hii inakuwa ni nzuri sana, lakini malengo ndio yanatufanya tuweze ku overcome. Yaani hii vumbi mnaiona, inawezekana kabisa mwezi wa 11 mtakapofika hamtakuta hiyo vumbi tena. Hii tutakuwa tumedhibiti kabisa. Namna gani? Malengo. Prophet amesema atakapokuja hapa atakuwa nyumbani kwake. Maana yake anaishi kwenye purpose driving. Hii tena Mungu akusetie? Hakusetii Mungu, ni wewe mwenyewe. Unaseti mwenyewe. Kijana wangu hapa Jeremiah aliniambia, baba, umesema kwa kuwa ni nabii, mimi nataka nikuahidi kabisa, inapofika Oktoba tayari nimemaliza, nitakuwa na nyumba zangu mbili. Sasa hivi namuona kabisa mama wa nidhamu, mama wa discipline, anatoka akiwa anatamba. Unajua ni nzuri, huwezi kutamba kama umetoka tu kwenye kanyumba fulani fulani. Mama anatoka kwenye nyumba hii ya kwanza, hapo hapo naangalia ile nyumba tena nyingine kubwa, anasema wacha nitambe mimi. Anatembea huyu mama, anakwenda, anasema mimi ni mweka discipline sawa. Utaweka discipline kwenye nyumba kupanga? Unaona unadai umeme tena, wapangaji wale wabishi. Umeme zamu yako, zamu yako, zamu yako, zamu yako. Ni shida. Pastor Eva anapata shida sana hapa kwenda kutrain wapangaji wake pale. Ni shida. Sasa hivi anaamua kuwakata juu kwa juu. Nimempenda mke wangu, nikupe. Anawakata hela usafi juu kwa juu. Sasa kwa sababu ninyi hamtaki, mimi nawekea mtu wa usafi. Kwa hiyo 5,000 juu inakata. Kwa hiyo msafi, mtu wa usafi anakuja anawafanyia. Kuna majamaa nataka tu nani, raha, starehe. Wanakwenda toilet imesafishwa vizuri. Lakini jamaa anaingiza hela yake kwa mwezi. Mambo yanakuwa ni mazuri. Mshangilie huyu Mungu namna hii. Kwa hiyo kuongozwa na nini, Miriam, na malengo. Ni aibu sana mwanadamu uliyeshinda uko ndani ya Yesu. Mwaka unamalizika, unaulizwa umefanya nini? Unasema Yesu ajua. Mungu mwenyewe ajua. Namshukuru Mungu nimekuwa hai tena. Uhai wewe, hata mbuzi wanakuwa hai, hata wanyama wanakuwa hai. Umefanya nini? Umefanya nini kwenye maisha yako?
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikubariki hapo wakati umekaa. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa mema. Natangaza kuanzia leo kutimiza siku zangu, siku zilizo hai, kwa jina la Yesu.